Tunajikuta katika mji wa Minab katika jimbo la Hormozgan kusini mwa Iran. Hapa kuna umati mkubwa wa watu. Ghafla tunasikia sauti ikisema kwa kujiamini. Maadui walikuwa wakitumia lugha ya vitisho dhidi ya Iran. Walitaka kuivamia Iran kijeshi, lakini sasa hawataki makabiliano yoyote ya kijeshi na Iran. Ilitulia sauti hiyo baada ya kutaja maneno hayo. Ikaendelea kusema, uwezo wa kijeshi wa Irani ni wa kujihami na kumzuia adui. Tuna uwezo mkubwa wa kijeshi na tunaweza tukapigana nchi yeyote ile duniani, lakini hatuwezi kuwa waanzilishi wa vita. Lakini tukichokozwa tutajibu, tena jibu letu litakuwa ni kali sana. Ilitulia sauti hiyo. Nikawa na shauku kujua ni nani anayeongea maneno hayo. Wakati natafuta jinsi ya kumuona mtu huyo ni nani, akaendelea kutamka, Iran imejizatiti na uwezo wa Irani wa kutengeneza silaha mbalimbali unawatia kiwewe maadui. Wanahaha, wanahangaika kila kukicha, wanatafuta jinsi ya kufanya, wanatafuta namna ya kuiangamiza Irani, lakini wanashindwa. Irani iko imara sana, haiogopi mtu yeyote, haiogopi nchi yeyote. Mtu akija angani tutapigana, akija ardhini tutapigana, hata akienda majini tutapambana naye tu. Watu wanashangilia, wanafurahia maneno yake. Huyo akaendelea kutamka, nguvu za kijeshi za Iran si chochote, si lolote, bali ni chanzo cha usalama katika nchi za Asia Magharibi. Iran inategemewa sana na nchi za Asia Magharibi. Ni nchi pekee inayoweza kulinda ukanda huu. Makombora yetu yanaweza kufika sehemu yoyote ile duniani, sio Marekani, Israel wala Uingereza. Kokote kule sisi tutapiga tu tukichokozwa. Mara nafanikiwa kumwona mtu huyo anayeongea, napata mshtuko, kumbe ni rais wa nchi ya Iran, Rais Ibrahim Rais. Kazungukwa na umati wa watu, anatoa hotuba. Hotuba anasema kwamba jibu la Irani kwa shambulio lolote tarajiwa katika nchi ya Irani litakuwa ni kali sana. Rais Ibrahim Rais anamaliza kwa kusema jibu la Iran kwa shambulio lolote lile katika nchi yetu hii ya Iran au kwa maslahi yeyote ile ya Iran, jibu letu litakuwa ni kali sana na haliwezi kuvumiliwa na maadui zetu, alimalizia Rais Ibrahim Rais.